Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na PETMAN Wakuache. Nimetoka kuletea story moja hivi kwamba Esma ameweza kuuliza mashabiki zake kwamba bwana, hivi ushawahi kuachana na mtu alafu bado unampenda? Na hata mpaka sasa hivi ukikaa ukawaza unamuwaza yeye. Ushawahi kuachana na mtu wakati bado unampenda? Sasa kuna mashabiki mbalimbali, by the way, sio mmoja, wamekuja na kuanza kusema kwamba Esma Platnumz ni kama vile bado anampenda PETMAN Wakuache. Kwa sababu ndo mtu ambaye Esma aliweza kuachana naye akarudiana, wakaachana wakarudiana na akaenda kwa Msizo, lakini alivyoachana na Msizo akasema yeye pia yupo tayari kurudiana tena na PETMAN. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba PETMAN ndo mtu pekee ambaye Esma Platnumz alimpenda kwa dhati. Sasa Esma amekuja na kuposti kijivideo kifupi, alafu anakuja kusema kwamba hivi ushawahi achana na mwanaume alafu bado unampenda? Mimi nimewahi ese, kuna muda nikilala hivi hadi namuota. Anasema jina lake sasa du. Anasema nampenda leo mpaka kesho kutwa. Kama na wewe pia ushawahi, hebu mtaje, usijisikie vibaya. Anasema naomba umtaje hapo chini, mtakie maisha marefu, mwambie ulimpenda kweli kweli. Duka leo tumefunga jamani wateja. Baada ya kusema hivyo, comment za watu ni nyingi. Kama kuna huyu hapa shabiki ambaye anajiita Miss Queen amekuja na kusema kwamba bwana Esma, hebu tuache bwana. Huyu akaja pia akasema kwamba mtakuwa hamna wapenzi mliowapenda nyinyi, hebu mtaje hapo usione aibu. Huyu hapa Miss Queen akaja akasema kwamba tukiwataja mnatupa hela au? Huyu hapa mwingine akaja akasema Esma, lazima umuote PETMAN Wakuache, ulikuwa hauna ujanja kwake. Esma bwana, baada ya kuona huyu jamaa ambaye anajiita Jim amekuja na kusema Esma lazima umuote PETMAN Wakuache kwa sababu ulikuwa huna ujanja kwake. Esma akaja akasema kwamba wewe wanaume hamna dunia nzima, kwani yeye ndo kanitoa bikra. Anasema sio kwa anasema kwamba itakuwa yeye ndo labda kanitoa bikra, maana sio kwa kuniandama na huyo kaka. Unaona bwana, so hapa unaona Esma anafukua mambo ya ndani kabisa kwamba kwani wanaume hapa duniani ni yeye peke yake? Mbona aliyenitoa bikra ni mtu mwingine? Je, kama yeye ndo namuwaza? Je, kama yeye ndo nikikaga namuota? Kwa sababu Esma anasema kwamba itakuwa labda yeye ndo alinitoa bikra, maana ameniandama sana na huyo kaka. Kwa maana yake du, hatari kweli kweli. Sasa baada ya Esma kuwa amesema hivyo, huyu hapa akaja akasema ila Esma akabadilisha mada akasema ila Esma wewe ni mzuri sana jamani, nakupenda, hongera. Huyu akaja akasema koma wewe hivi Esma akaja akajibu huyo akasema kwamba koma wewe hivi mkimgandaga mtu mnamganda, mkimgandaga mtu mnamganda, mnikome kabisa. Okay, sawa. Esma anasema Watanzania wakiamua kukuganda wanakuganda kweli kweli, lakini anasema watu wamkome kabisa, hataki mazoea kama hayo. Mwingine pia akaja akasema kwamba babu watoto wangu Chazi Manuo, huyu itakuwa aliniroga kabisa walai, nilichelewa sana kuwa sawa, maana aliniacha na watoto wawili na mtoto wake niliyemkuta naye. Anasema mbaya zaidi alipotea moja kwa moja, hajulikani alipo mpaka leo, hata familia yake hawajui alipo. It's 8 years now. Alhamdulillah, mtoto aliyeachwa na miaka 2 nao na miaka 10, na huyu mtoto wa bonus niliyeachiwa yupo form 6 sasa. My handsome bright son. Anasema huyu jamaa alijua kuniumiza kudaradeki, kanikomaza, sasa hivi sumiagi tena kwenye mapenzi. Pia akaja akasema pole sana kwa kumpenda mwanaye masikini, maybe alishafariki mazingira ya kutatanisha. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema zidi kumwombea, pengine alipata matatizo. Huyu akaja mwingine akaja akasema hata mimi kuna muda nawaza hivyo hivyo, labda alishafariki. Asanteni sana jamani. Anaendelea kwa kusema kwamba mwanzo nilikuwa na hasira naye sana, lakini kwa sasa namuombea tu.
Mwingine pia akaja akasema mtoto wa bonus, Mungu akupe mihera mingi uendelee kumlea. Mwingine akaja pia akasema kwamba amin amin, na ana adabu kweli kweli na upendo wa hali ya juu kwangu, nampenda sana kijana wangu. Esma Platnumz akaja akasema pole sana kwa matatizo yako. Huyu akaja pia akasema kwamba huyo mtoto wa bonus mama yake yupo wapi? Huyu akaja akasema alinikabidhi mtoto akiwa na miaka 3 na aliniaga vizuri kuwa anaenda kuolewa Dar es Salaam. Na baada ya kunizoea na kuniambia amegundua mimi siwezi kuwa mama wa kambo mbaya kwa mwanae. Hata mume akiwepo bado asikuwahi kumsikia tena mpaka leo. Mwanangu akaniambia alipofaulu form 4 division 1 kuna watu walikuwa wakimpigia na kumpa hongera na walidai wao ndio ndugu wa mama yake mzazi. Hapo ndio kijana alipogundua kumbe mimi sio mama yake mzazi, na ilifanya azidisha sana upendo kwangu, japo wao walizani watamharibu kisaikolojia. Kaja akasema pole sana ise, itakuwa alishafariki, asingeweza kukutelekeza hadi kukuachia mtoto. Huyu akaja akasema asante sana mpendwa, basi nikipitiaga mambo magumu magumu, anasema kwamba majukumu yanaponizidi huwa natamani atokee nimsamehe kwa yote anisaidie, lakini ndiyo simuoni tena hata dalili. Miaka inasonga, miaka inapotea. Yakaja akasema pole sana ise, pole sana ise, muombe dua huko alipo, yaweza kuwa alipata matatizo, labda kafa pia, yawezekana. Pole sana mpenzi. Akaja akasema asante sana dia. Sasa kwamba pole sana mpenzi, una moyo safi sana na uvumilivu ndani yake. Pia hongera sana kwa kumlea mtoto mpaka sasa hivi kafika form 6. Kwa sababu kwamba Mungu akuzidishie mami kwa kumlea mtoto wa bonus. Mimi napenda penda sana hayo mambo. Kwa sababu kwamba hongera sana mami, wanawake ni wachache sana wenye mioyo kama wako. Yaani sisi wanawake umlee mtoto ambaye sio wako, tena babake ujue alipo, huyo wako tu kwamba huyo wako tu atapokea matusi. Hakika unastahili pongezi. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.